Kulingana na ratiba iliyotolewa na Wizara ya Elimu, wanafunzi wa darasa la nne, la nane pamoja na wa kidato cha nne wanatarajiwa kufika shuleni ifikapo Jumatatu tarehe 12 wiki ijayo. Wanafunzi hao ambao ni watahiniwa watasoma kwa muda wa wiki 11 na kuchukua likizo ya wiki moja kuanzia tarehe 24 mwezi Disemba hadi tarehe 1 mwezi Januari mwaka ujao. Na ifikapo tarehe 4 Januari, wanafunzi hao wa darasa la nne, la nane pamoja na wa kidato cha nne watarejea masomoni kwa maandalizi ya mitihani yao ya kitaifa. Wanafunzi wa darasa la nane wataanza mitihani yao ya KCPE tarehe 22 mwezi Machi na kutamatisha tarehe 24 mwezi huo, na wale wa kidato cha nne wataanza mitihani yao ya KCSE tarehe 25 mwezi Machi hadi tarehe 16 Aprili. Mitihani hiyo itaanza kusahihishwa mwezi Aprili tarehe 19 hadi Mei tarehe 7.
Thank you.
Katibu mratibu katika Wizara ya Elimu Zack Kinuthia asema ingawa ni vigumu kutekeleza umbali wa mita 1.5 madarasani, mipango ya serikali ni kuwa watahiniwa wote warudi shuleni kabla ya kuanza kuwarejesha wanafunzi wengine.
Ile shida kubwa tu na mtaiona hata tukifungua shule zote ni hii mnyama inaitwa social distancing. Kwa sababu sasa hakuna lolote limebadilika, lakini watoto wetu ni wale wale na pengine wataongezeka. Kwa hivyo hiyo ndio tu changamoto tulionayo.
Hii ndiyo awamu ya kwanza ya wanafunzi kurejea masomoni. Nano Cloren, TV47.